On to the next one, my people. Huyu alikuwa ni Habajuni, lakini on to the next one tupo na BILLNASS. Amestep in kwenye refresh and straight up kabisa, swali la kwanza au kitu cha kwanza ambao tumepiga naye story kuhusiana na tukio ambalo limetokea jana, la moja kati ya producers wakali sana East Africa. Namzungumzia S2Kizzy ambaye alivamiwa na watu ambao wanadai ni walinzi shirikishi, katika studio yake, wakamvunjia vitu, wakamletea maafa makubwa. Not only that, wakawadhuru watu ambao walikuwepo, kwa kuwapiga vibaya mno, na hata wadada kufanyiwa unyama ambao haielezeki. It is very sad. Ila of course tumeona jeshi la polisi imeamua kuingilia, serikali imeamua kuingilia kati na kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Sasa before all this, serikali kuingilia kati na kuzungumza kuhusiana na what really happened, vitu ambavyo ulikuwa unakutana navyo mitandaoni kwamba oh kiki, oh ni kiki, oh ni kiki, maybe ni kwa sababu wasanii wamekuwa wakizoesha mashabiki hivyo, lakini we don't want to believe kwamba inafikia hatua mtu anapigwa kiasi kile kama ulivyoona jana kwenye refresh and then unasema ni kiki. We don't want to believe that. Ila of course tumeona kupitia mitandao ya kijamii, platforms mbalimbali, wasanii wakiwa wanatumia platform zao kuweza kumtakia pole S2Kizzy, kuweza kuraise sauti ili kuweza kuhakikisha haki inatendeka kwenye kile ambacho wamefanyiwa. Sasa leo tupo na BILLNASS, ni miongoni mwa wasanii ambao of course wamefanya kazi na S2Kizzy. We want to know kwa upande wako, tukio lote lilotokea jana, una nini ambacho unaweza kuzungumza? What do you have to say?
Nimejisikia vibaya sana kwa sababu S2Kizzy ni mtu ambaye namfahamu na S2Kizzy ni kijana mdogo, najua jinsi ambavyo huwa anapambana, anakesha, anafanya nini, na hata kuisimamisha Pluto haikuwa siku moja, siku mbili wala siku tatu. Ali take time mpaka amefanikishwa pale, na ni kati ya vitu vyake ambavyo naamini anavipenda zaidi, ndio sehemu yake ya kazi na nini. So kuna ile level fulani mtu unaona kama nimefikia hatua fulani ili niweze endelea kukamilisha mambo mengine, afu nakutana na changamoto kama hivi, wakati mwingine zinarudisha nyuma. Nategemea na kila mtu na namna anaweza kuzipokea. Lakini namna ambavyo tukio limekaa, yani watu ambao kwa sababu wanasema ni ulinzi shirikishi, kwa hiyo unakuta kumbe hatuko salama tena, hata watu ambao walipaswa kutulinda wanaweza wakatudhuru. Umeelewa? Sijui chanzo kiundani, lakini kwenye mambo ya studio vitu vya namna hii vimekuwa vikitokea. Nishasikia studio zimevamiwa, vimetokea vitu vingine. Mi nishakutana na tatizo kwa Mr. T pale, walikuja watu wakachukua vitu vyote vya magari wakang'oa ng'oa nini, kama tu kukomoana, wakati mwingine inakuwa kwa hiyo kuna wakati mwingine kwa kama sisi ambao iliwahi kutukuta kwa Mr. T, ilikuwa obvious ni swala la chuki, sababu mtu alideal tu na gari zilizokuwepo nje ya kwangu ya Mr. T, akang'oa kila kinachofaa kung'oka kwenye gari ili gari isiweze kutembea na nini. Lakini hii sasa imeanza kuwa kama utaratibu, ila ambacho kitu nimefurahi zaidi ni kuona vyombo vya sheria, idara mbalimbali na wakuu wapo kwenye vitengo mbalimbali vya kiserikali kutolea kauli na kulitazama hili jambo kiundani. Kwa hiyo naamini vitendo vya namna hii vinaenda kukomeshwa kwa sababu serikali yetu ambayo iko madarakani ni serikali sikivu na ni serikali ambayo inatujali. Kwa hiyo nimefurahi sana kuona namna ambavyo hatua zinachukuliwa. So naamini ni tukio ambalo litapatiwa ufumbuzi, umeelewa, hatua za kisheria zitachukuliwa, lakini pia kama jamii nzima inatuzunguka sisi tunapaswa kujilinda na kulinda wenzetu katika jamii, hususan watu ambao wanafanya vitu vya kujitafutia kama hivi vya kimuziki na nini.
Watu sasa hivi wamekuwa na question mark, hawaamini moja kwa moja kitu kinavyotokea.
Kweli kweli hiyo imekuwa mara nyingi ikitokea hata kwenye vitu sensitive, matukio makubwa kama vifo, ajali na matatizo kama ya majanga mbalimbali, watu wanachukulia kama ikishakuwa msanii tu inaweza kuwa ni kiki. Kwa hiyo hata ule serious unapungua. Si nzuri, si ishara nzuri kwamba jambo lolote linalohusiana na msanii kuchukuliwa upande wa kiki. Kwa hiyo ni upande wetu sisi wenyewe kama wasanii tunatakiwa tujitazame, kwa sababu picha tuna hiyo ndo feedback tunayoipata kutoka wao wanajamii. Huwezi kuwalaumu kwa wao kujaji hivyo. Wanajaji hivyo kwa sababu sisi tumetengeneza mazingira hayo kwamba tunakuwa tunafanya matukio ya namna hiyo kwa mara nyingi sana, kiasi kwamba wao wanaona kama hawa wanamuziki wanaanza kutuchukulia so serious. Kwa hiyo inatakiwa tuichukulie kama ni feedback ya yale mengi ambayo huwa tunayafanya. Athari yake ndo kama hiyo. Unapotokea jambo la kimsingi watu wanalichukulia kimasiara, kwa sababu tumekuwa tukichukua hata matukio makubwa na ya kimsingi kuwafanya katika mazingira ya kimasiara au katika mazingira ya kupata kuitumia kama public stunt na nini makiki ya.
Kwa hiyo kumbe sio mara ya kwanza, yani sio kitu ambacho labda ni cha ghafla. Kumbe pia ishawahi kutokea na wewe na Mr. T-Touch. And we really never knew about it. Ila it's very sad. But kuona serikali imeweza kuingilia kati pamoja na jeshi la polisi, kupitia jeshi la polisi, na kuona msemaji wa serikali jana alifika hadi pale studio za S2kizzy Pluto Republic na kuweza kuzungumza kuhusiana na haki kutendeka and stuff like that, na kwamba sheria inabidi ichukue mkondo wake, kidogo inatupa moyo, but sio kitu cha kufumbia macho, like for real, sio kitu kabisa cha kufumbia macho, and it's very sad. Either way, hiyo ilikuwa kwa upande wa Billnass, ila comments ni nyingi sana, captions ni nyingi sana kuhusiana na kitu ambacho kimemtokea S2kizzy, but let's leave that aside and hope for the best. Ila kwa updates zaidi kuhusiana na hiyo story yote, vile kesi itaenda, what they're gonna come up with, what yote tutakuletea kupitia Refresh ya Wasafi TV. But let's step into the next. Sasa bwana Billnass, tuje sasa kwenye upande wa habari za mjini na za mitandaoni. Hapa juzi kati mlituvuruga kidogo wewe na mchumbako Nandy baada ya kuunfollowiana ghafla kupitia mitandao ya kijamii. Mara umemunfollow, mara kakuunfollow, then we don't know what is going on. Huku tunasikia story, sijui familia ya Nandy haimkubali Billnass, sijui haitaki muoe mtoto wao. Yani story ni nyingi ambazo zinazungumzwa, oh hawawezi kuoana, oh mmekuwa engaged for a very long time, lakini mpaka sasa hivi tunaona kimya, kuna ndoa, kuna dalili zozote. Maneno ni mengi sana. Baada ya kuona ile unfollow, watu wengine wakapigia mistari. Mara vup, umekuja kutupostia picha mko pamoja tena, tuko uso wote umetushuka. Ila sio mbaya. Leo kwa sababu tupo na wewe, hebu tuelezee what is really going on na kwa nini mnatuvuruga wewe pamoja na Nandy? Kitu gani ambacho kinaendelea? Ndoa lini? Because we are tired of waiting.
Hilo tutaweza kulizungumza siku nyingine, lakini kitu kizuri ni kama ambavyo unaona picha zilivyo na caption kuwa fupi au ndefu. Ni nadhani siwezi kumridhisha kila mtu kwa namna ambavyo yeye anataka, na wakati mwingine watu hawajaji vitu kwa namna vilivyo, wanajaji kwa opinion zao na moods walizokuwa nazo kwa wakati huo na namna unavyofahamu mtu kwa namna unavyomfahamu wao. Kwa hiyo hizo ni opinions za watu na haziwezi kulingana, haziwezi kufanana, na huwezi kuwafanya watu wote wakaja na jambo la namna moja au mlengo unaofanana. Mlengo wa kila mtu unakuwa vile ambavyo yeye ameamua uwe. Kwa hiyo yeah, ni so,
Imekuwa majuto kwako labda kuona labda mahusiano yenu watu wanakuwa wanayajaji muda wote, kile mnachokifanya watu wanakifuatilia na kukijaji.
of course ni changamoto, lakini si kitu ambacho majuto yangu katika maisha sipendagi sana kuweka vitu si majuto ama nini. Kama kitu sijajifunza kupitia iko kitu, basi nita gain kupitia iko kitu. Kwa hiyo vitu vyote na kwa sababu naendelea kuishi mpaka Mwenyezi Mungu, yani katika nafasi ambayo amenipa Mwenyezi Mungu na umri ambao ameniandikia, naendelea kujifunza vitu na dunia jinsi ilivyo. Kwa hiyo
Kila kitu kipo fresh, lakini
vitu vimekuwa fresh mara zote, nashukuru Mungu.
upande wa familia zote mbili,
Yeah, family and all that. Japo ni vitu ambavyo tutazungumza siku nyingine kwa ukubwa zaidi, kwa sababu unakuta
barua nini watu wanaulizia sana kupeleka kule,
namna ambavyo mimi nilimvalisha pete mwenzi wangu ilitokea vile watu wakafahamu kutokana na mazingira ilivyokuwa corona nini nini na yeye alivyopenda kuwa. Kwa hiyo kuna hatua nyingi sana kuelekea katika jambo lenyewe la msingi. Kwa hiyo hatua ambazo tunaendelea nazo si lazima kila hatua niweze kuwaambia watu. Ilitokea nikawashirikisha kama ambavyo niliamua jambo hili niwashirikishe, lakini sikuwashirikisha labda tunapoanza mahusiano au sikuwashirikisha kwenye jambo nyingine. Kwa hiyo kuna mambo nitawashirikisha, kuna mambo sitawashirikisha. Na kama ni kulaumu ama nini, itabidi tusameheane, kwa sababu si kila kitu nitaweza kuwashirikisha katika hatua kama ilivyo, kwa sababu ni jambo ambalo linaenda kujenga maisha yangu na it's a family matters, na ni future yangu na vitu vingine ambavyo vinanihusu mimi zaidi personal hivyo.
yale maneno ya watu, huyu kijana Kinondoni anamchezea tu hawezi kufika kokote, huwa anakukata kiasi gani?
Kama nilivyokuambia awali kwamba kila mtu huwa na opinion yake kutokana na namna ambavyo anamfahamu mtu.
Kwa sababu kuwa mtu wa Kinondoni si, unajua kila mtu ana namna yake anavyozungumza. Katika wilaya ambayo ina sehemu nyingi kubwa, hapa tulipo ni Kinondoni, umeelewa? So mimi kuishi Kinondoni haimaanishi kwamba Kinondoni ni sehemu mbaya, kwa sababu Dar es Salaam ina wilaya tatu ambazo Ilala, Kinondoni na Temeke. Kama ukai Kinondoni utakuwa unakaa Temeke, kama unakaa mtu kijana wa Ilala huyo, kijana wa Temeke. Kwa hiyo hatuwajaji watu kwa sababu wanatoka sehemu fulani au watu wa identify watu kwa sababu wanatoka sehemu fulani. Uzuri wa mtu upo ndani yake na namna alivyolelewa na alivyokuwa, na kila mtu ana namna, ana character yake, umeelewa? Kwa hiyo mtu akisema huyu wa Kinondoni au huyu hivyo, ni namna ambavyo yeye anajaribu kunifahamu, lakini huenda ikawa siko hivyo, na siwezi kutaka kuwa bora kwa kila mtu au kutaka kumfanya kila mtu anifeel kama ambavyo mimi nataka anifeel. Anaoniona hivi ataniona hivi, anaoniona hivi, as long as niko kwenye reli yangu, haya ni maisha yangu na plan zangu, natengeneza naweza nikachukulia picha ya kitabu, ni kama naandika kitabu changu. Kwa hiyo najua mimi nipo ukurasa wangapi na najua kwa nini nauandika ukurasa huu. Kwa hiyo
Okay, so all in all tunawatakia kila la heri Billnass. Sisi hatuwezi kuzungumza zaidi. You know, you guys know better. And tunawatakia kila la heri, mfunge ndoa salama, msisahau kutualika to baba. But yeah, it's all good. Anyways, on to the next one. We're stepping on the weekend. Leo ni Ijumaa, kesho ni Jumamosi, and it's a very big day. Kesho ni tarehe 17, usijisahaulishe. Tuna jambo letu pale Mbalamwezi kwenye Kili Jiachie Beach Bang, ambayo ukisikia sijui beach party ni kitu cha kawaida, tumezoea kusikia, lakini kuna kitu kinaitwa Kili Jiachie Beach Bang. It's totally different. Watoto wote warembo wote pale kama naona, kujiachia and stuff like that. Of course burudani itakuwepo kutoka kwa wasanii tofauti tofauti, as I told you before. Gina Dully Sykes, Whozu, Billnass ni miongoni mwa wasanii ambao watakuwepo. And since we have you today kwenye Refresh, pia tungependa utudokeze what is coming up, kitu gani ambacho umekiandaa kesho. You know, it's been a while hatujawa na hizi beach party, tukaparty, tukakutana pamoja, tuka have fun. You know, corona iliingilia hapa katikati, and I could say hii inaenda kuwa ni moja kati ya beach bangers kubwa zaidi kuwahi kutokea. So we want to know kitu gani ambacho umeandaa so special that kitupe chills kidogo za kusubiri.
surprise ipo nyingi, na ni show kubwa. Kwa hiyo kadri ambavyo ukubwa wa show ulivyo, mimi nimejipanga kufanya makubwa mengi na mazuri. Kwa hiyo nategemea kuwaona kwanza wao wakitokea na wakifurika kwa wingi wala mwezi. Na shia jukwaa na wasanii wengi ambao hawajashia jukwaa kwa muda mrefu, na pia Dar es Salaam sija perform muda mrefu. Kwa hiyo wategemee, sijui nikwambie nini, lakini ni show kubwa ya aina yake. Yeah.
Kuna watu wanasema mganga wako ni nani? Ni msanii ambaye una show nyingi yani za ndani huko. Zikija matamasha makubwa humu baadhi ya show, lakini kuna baadhi wanatoa ngoma kila siku lakini hawana bahati hiyo. Ipi siri ya mafanikio au kweli kuna mganga hapo?
No, sio swala la mganga. Na timu yangu ambayo iko nyuma yangu inajua kunegotiate vizuri na watu, lakini pia tunavyomaliza kazi na watu hatuwaachi katika ile kwamba tumemaliza tumemaliza. Tunafanya kazi na watu kutengeneza intention ya kuendelea kufanya nao kazi, na tumekuwa tukiwa na mahusiano mazuri na watu wengi.
All right, Billnass, we're looking forward to that. Tunasubiri kuona jinsi gani ambavyo uta to surprise with all that you're talking about. Lakini it's all about party after party this weekend. Okay, my people, that's it for today. Asante sana kwa kutazama Refresh. Mega shoutouts kwako wewe uliotazama kuanzia mwanzo hadi mwisho. Mega shoutouts kwako wewe ambaye haujawahi kukosa Refresh kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Thank you so much for the love and support. Nikukumbushe kutumia mtandao wa Vodacom tukiwa tunaelekea weekend. Tunauhitaji sana huu mtandao ili tuweze kujimwaga na internet ya Vodacom, lakini pia tuweze kujimix na jimixie bando ambayo inakupa uhuru wa kuweza kujichagulia ni kifurushi cha aina gani ambacho unahitaji, kama ni MB, kama ni SMS, kama ni dakika za maongezi. Ila pia una uwezo wa kuchagua ni cha muda gani kuanzia siku, wiki au mwezi. Ila pia una uwezo wa kuchagua ni cha kiasi gani, kuanzia 1000 na kuendelea mbele. Yote ni kupitia Vodacom. Bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, uchague ya kwako tu, alafu jimixie bando. Kumbuka Vodacom, yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Thank you my people for watching. Tukutane kesho tarehe 17 Mbalamwezi kwenye Kili Jiachie Beach Bang. Make sure you don't miss.
Kila kitu kitakuwa kinakujia live kupitia Wasafi TV as it is usual. So keep it locked right there. Lakini mega shout out to the man behind the camera Awabi, bila kusahau main refresh producer CBN Due Santana, pamoja na main editor kipindi hichi Amos. My name is Alia. Tukutane tena Jumatatu, same time, same place, right here on Wasafi TV.
Refresh. Powered by Vodacom.